Mtazamaji, tuangazie masuala zaidi ya chama cha ODM ambapo wabunge wa chama hicho waliondoka kwenye kikao cha bunge siku ya Jumatano alasiri wakati wa kuupigia kura mswada wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu. Wabunge hao wamelalamikia kunyimwa nafasi na spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula kuchangia mswada huo. Aidha, baadhi ya wabunge wa upande wa upinzani wamelalamikia kulazimishwa kuunga mkono mswada huo, la sivyo maeneo bunge yao yanyimwe miradi ya maendeleo.
Tukiwa tumetoka kwenye bunge na kama wabunge wa Azimio tumekubaliana kwa kauli moja kwamba hatuwezi kuhusika kwa mswada ambao nia yake ni kuwadanganya Wakenya kwamba tumepitisha mswada kwa njia inayostahili. Jambo muhimu hapa ni kwamba marekebisho tuliyotaka katika mswada huo yamekataliwa na wale wenzetu wa Kenya Kwanza wamepewa ilani kwamba wakiwa kwenye bunge wasikubali lolote, marekebisho yoyote. Na tumeona kwamba mswada huu una shida nyingi. Mswada wenyewe jinsi ulivyomilikiwa umemilikiwa bila kuzingatia kanuni za sheria za nchi hii. Tukijua kwamba mambo ya ujenzi wa nyumba ni kazi ya serikali za kaunti, lakini hata kwenye mswada imeandikishwa kwamba haihusishi kaunti, na Wakenya wajue kwamba sisi kama wanaazimio tumekataa katakata mambo na mswada huu.
If you don't understand pay as you earn, then you need to know what it is. Kenyans' payslip is constrained already. If you intrude into somebody's payslip and you start deducting gross, do you really understand what you are doing? I want President Ruto to come out cleanly. If he's sacrificing Kenyans, he should just say he's doing so, than doing it so slowly like a slow puncture. We are done because anything he says anymore does not make sense. To a common mwananchi, I was voted to come and protect or represent my people as well. But I cannot be silenced all the time by a few people being taken to Naivasha to come and just vote for everything blindly without, it's like they don't have a brain anymore.
That should be discussed on the floor of the parliament. Housing is a private good that should be left to Kenyans to decide on their own by providing jobs and letting them build their own houses. The government's role is to create an enabling environment so that Kenyans can build houses for themselves. The sole responsibility of the government is to work on the public goods, not private goods. Public goods like roads and merit goods like education, and also facilitating the consumption of health and education. Otherwise, we are not in support of this because this bill is meant to defraud, to pilfer, to steal money from Kenyans.
All of us who are here, the voices of their constituents has not been heard. The second problem with the bill is that it's coming at a time that there was a court case that had declared the previous provisions within the Public Finance Act unconstitutional. There are two bases for that. One is the need to examine whether national government can involve itself in executing housing projects. And yet under the Constitution, it is clearly one for the counties.